Dakika 90 za kibabe ambazo zimemalizika kunako dimba la Mkapa Stadium, Simba wakiwa nyumbani dhidi ya National Al Ahly kutokea nchini Misri, ambako mchezo huo kwa dakika 90 zote tumeshuhudia mchezo mzuri kwa pande zote mbili, licha ya kwamba Simba ameumiliki mchezo kwa dakika zote 90, kwa maana namna ambavyo ameweza kuretain na kuonesha kiwango bora kabisa mbele ya wababe hawa wa soka barani Afrika kwa maana Al Ahly, lakini pia waliotoka kucheza michuano ya club kwa ngazi ya dunia kwa maana akipambana dhidi yao na Bayern Munich katika hatua ya nusu fainali. Lakini mara baada ya mchezo huo ambako goli pekee na la dhahabu lilofungwa na Luis Jose Miquissone mara baada ya kujikunja kunjua bonge moja la shuti nje ya 18 na kumshinda mlinda mlango wa upande wa Al Ahly, ambao pia ilisababisha mpaka dakika 90 Simba wanapatiwa kufuata ushindi nyumbani, lakini pia inawapa nafasi Simba ya kuweza kuwa kileleni mwa msimamo wa kundi hilo A kwa alama 6, huku anayefuatia akiwa ni AS Vita ambaye ameshinda dhidi ya El Merreikh magoli 4-1, na hii ikimpa nafasi ya kuweza kuwa kileleni mwa msimamo wa kundi hilo Simba mwenye alama 6 ambaye ndiye ameshinda michezo miwili yote, akishinda dhidi ya AS Vita goli 1-0, akishinda hapa nyumbani pia dhidi ya Al Ahly goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Luis Jose Miquissone. Moja kali ya goli bora kabisa, game plan ya 4-2-3-1 na style ya play tofauti iliyozoea uwepo wa Dilunga kwenye mstari wa watu watatu, na ulirejesha pia uhai wa Shabalala kwenye kuipa Simba balance nzuri na kukaba na kuweza kushambulia kwa wakati huo huo mmoja. Lakini wakati mzuri pia wa Miquissone, what a play, mchezaji mkubwa katika mechi kubwa, uwezo wake binafsi ulihitajika pia kuipa Simba ubabe mbele ya Al Ahly. Bonge moja la bao, goli zuri sana ambalo kwa kiasi kikubwa pia naweza nikasema lilikuwa ni goli, linaweza likawa goli bora kwa hatua hii ya makundi kama lisipotokea goli lingine bora zaidi. Lakini Didi Gomez, kocha wa Simba, tactical master, mbele ya uso wa Pitso Mosimane, ameziweka dakika 90 kwenye himaya yake. Approach yake ya sub zake zimeonyesha ubora wake wa kusoma mpinzani na kujua majibu sahihi ni kivipi na performance ambayo ameweza kuionyesha. Kazi nzuri ambayo ameweza kuionyesha. Lakini takwimu zingine ni kwamba mpaka wanaelekea mpaka mchezo unamalizika, Simba wamepiga shoot on target 4 huku wenzao wakiwa wanapiga shoot on target 1 bas, na mpaka mchezo unamalizika, kitu ambacho pia kinaonyesha Simba walikuwa kwenye ubora wa aina yake. Lakini Joash Onyango Chang, jinsi anavyoshinda mipira mingi ya hewani itakuwa kosa kubwa sana na kutokutambua umuhimu wake. Anapiga mpira kichwani nyuma ya mshambuliaji na wai mbele yake, na sio kwamba ni mrefu sana, lakini upepo wake mkubwa wa kuruka juu, good leap, mpambanaji uwanjani, na amejua hana kasi ya juu sana, ameamua kusoma vizuri mashambulizi ya muda gani wa kurudi nyuma na muda gani wa kutembea mbele. Hii ilikuwa ni katika moja kati ya pambano bora na zuri kabisa kwa kiasi kikubwa ambalo Simba wamefanikiwa kuweza kupata matokeo mbele ya Waarabu hawa, kwa maana haya ni matokeo mazuri kwa upande wao. Lakini yote kwa yote pia Aishi Salum Manula kwa kwenye kiwango bora kabisa, save ambazo amezifanya. Lakini yote kwa yote niseme kundi sasa linasomeka Simba yuko kileleni mara baada ya kucheza michezo miwili, akishinda yote miwili kwa magoli mawili akiwa na alama 6. Anayefuatia ni AS Vita mwenye ambaye pia amecheza michezo miwili, ameshinda mchezo mmoja na kwa kiasi kikubwa pia ana alama 3. Al Ahly kwa nafasi ya tatu ambaye amecheza michezo miwili, ameshinda mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja na alama 3. Lakini nafasi ya 4 yuko El Merreikh ambaye michezo yake miwili yote ameweza kufungwa katika michezo yake yote miwili ana alama 0. Huu ndo msimamo wa kundi A, vinara wakiwa Simba ambao wanajiandaa na safari ya kuelekea nchini Sudan kuweza kuwafuata El Merreikh ambao kwa kiasi kikubwa pia ndio ambao wanatazamiwa kuwa vibonde katika nafasi ya kundi hili kwa kiasi kikubwa. Na yote kwa yote, nadhani huu ni miongoni mwa michezo bora kabisa kwa upande wa Simba akicheza nyumbani kunako dimba la Mkapa, na mara baada ya hapo pia atakuja kurejeana na AS Vita, lakini pia kuwafuata Al Ahly. Kila laheri Simba katika safari hii ya kuitafuta hatua ya robo finali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kutengeneza moja ya njia nzuri zaidi. Nitokee Vinova, ni Dream Online TV. Hayo ndo ambayo nimeyakusanya kwa muda huu mchache. Endelea kuwa nasi.